Ajili ya kuaga. Na hapa tulipo bado kuna viongozi mbalimbali wakiwemo wa serikali pamoja na viongozi waandamizi wa majeshi ya ulinzi na usalama. Tunaye hapa Waziri George Simbachawene, waziri mwenye dhamana mambo ya ndani ya nchi. Pia tunaye mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini IGP Simon Sirro. Na pia tunao viongozi wengine wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini tukio linaloendelea hapa ni kupokewa kwa miili ama kuwasili kwa miili katika viwanja hivi vya Kurasini Police Barracks, tayari kabisa kwa ajili ya kupewa heshima za mwisho kwa mujibu wa taratibu zote za jeshi la polisi. Make wamefariki wakiwa katika majukumu yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Na hapa mwili unaoshuka ni wa Miraji Singai ambaye pia ni miongoni mwa waliofariki dunia siku hiyo ama walioshambuliwa katika tukio ambalo ni la kusikitisha, lakini alifariki akipambania nchi, akipambana kwa ajili ya kulinda raia na mali ya nchi. Na mwingine pia ambaye ataagwa hii leo, mwili wa askari mwingine ambao ataagwa hii leo ni PC Emmanuel Wilson Keralia. Huku mwili mwingine ni wa Kangai Anton Jackson na Joseph Ukotia Mpondo ambaye ni askari kutoka kampuni ya SGA. Wote hawa walifariki baada ya shambulio lililotokea katika ubalozi wa Ufaransa katika njia ile ama barabara ile ya Ali Hassan Mwinyi, karibu kabisa na daraja la Salenda, karibu kabisa na makutano yale ya barabara ya Kenyatta na barabara ya Ali Hassan Mwinyi ambayo ni mita chache sana kutoka daraja la Salenda mkoani Dar es Salaam. Na kama nilivyokujuza kwamba taratibu zote za kijeshi zinafuatwa hapa kwa ajili ya kuweka heshima kwa marehemu hawa. Na sasa mwili unaoingia ni wa Miraji Singa ambao unapokewa na kikosi maalum hapa. Mtazamaji wa TBC1, baada ya mwili wa Miraji Hatibu Singa unaofuata ama linafuata jeneza lililobeba mwili wa Emmanuel Wilson Keralia na kikosi maalum kwa ajili ya shughuli hii ya kuaga kwa heshima zote wapiganaji wetu hawa ama mashujaa wetu hawa lipo imara kabisa kwa ajili ya kukamilisha taratibu zote za jeshi polisi. Majeneza hayo mawili sasa yanapelekwa katika sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuagwa kwa wapendwa hawa ambao ni askari wa jeshi la polisi. Baada ya miili hiyo miwili kutafuatia pia na hatua ya kupokea miili mingine.
Mtazamaji wa TBC1, zoezi hilo baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, basi hatua nyingine itafuata, na tayari miili ya askari wale wawili Miraji Atibu Sanga pamoja na Emmanuel Wilson Kireria ishawekwa katika eneo maalum tayari kwa ajili ya kuagwa, na viongozi pamoja na wote ambao wamekaa katika jukwaa kuu lile wanaketi chini, huku taratibu za kijeshi zikiendelea hapa.
Asante sana. Hii hapa bendera yetu EXF 3556 kampuni ya Mirage na H 4046 98 tayari iko eneo lake tayari kwa taratibu na ratiba nyingine inayoendelea.
Mtazamaji wa TBC1, hivi sasa kuna gari nyingine ambayo pia inawasili katika viwanja hivi vya polisi Kurasini kwa ajili ya tukio hili muhimu, kwa ajili ya kuwaaga askari ambao walipoteza maisha katika shambulio ambalo lilitokea katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi karibu kabisa na ubalozi wa Ufaransa, ambapo askari wanne walifariki ama walipoteza maisha baada ya mashambulio yaliyotokea na kutokea kwa kujibizana kwa risasi maeneo yale. Na askari watatu ni wa jeshi la polisi Tanzania, huku askari mmoja ni wa kampuni binafsi ya ulinzi ya SGA. Na kama nilivyokujuza hapo awali, tayari viongozi mbalimbali wamewasili hapa, akiwemo viongozi pia wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tunaye hapa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa George Simbachawene. Tunaye mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini IGP Simon Sirro. Pia tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla na viongozi wengine ambao wameambatana nao, na pia tunao waombolezaji ambao mamia ya waombolezaji ambao wamejitokeza kwa ajili ya shughuli hiyo. Na gari hiyo inavyowasili hapa, tuangalie namna ambavyo askari ama gwaride maalum iliyopangwa kwa ajili ya kupokea mwili, kikosi maalum kipo hapa kwa ajili hiyo. Na gari hiyo ni ya kampuni binafsi ya ulinzi ya SGA. Hapana shaka imeubeba mwili wa askari wa kampuni hiyo aliyepoteza maisha siku ya Jumatano, yani Agosti 25 mwaka huu, katika lile tukio ambalo ni baya na limeleta simanzi ama limeshtua wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini sio Dar es Salaam tu, pamoja na Tanzania kwa ujumla. Sasa vikosi vinajipanga hapa kwa ajili ya kupokea huo mwili ili upewe heshima zote na kuwekwa katika eneo maalum kwa ajili ya kuagwa.
Kama na kuja
Taratibu zingine zinaendelea mahala hapa. Baada ya matukio ya kuwasili kwa miili hii, kutakuwepo na tukio la sala na dua ambapo viongozi wa kidini watahusika katika kipengele hicho, lakini pia kutakuwepo na wasifu wa marehemu.
jeneza askari Sahani 9 90.
Kutakuwepo na wasifu wa marehemu, kisha kutakuwepo na salamu za pole au salamu za rambirambi. Sasa hii gari pia inaonekana ni gari ya polisi ikiwa imeubeba mwili wa Kangae Anton Jackson.
Kitendo cha kusikitisha katika maandiko
Kumbukwe tayari majeneza mawili yaliyobeba miili ya Emmanuel Wilson Kireria na Miraji Hatibu Singa ishawasili na kupokewa hapa na kuwekwa katika eneo maalum kwa ajili ya kuagwa.
njia nayo kuendelea kumwomba endelee kuwapa kujalia nguvu ya kuhimili haya yote, pia majeshi ya polisi na wananchi wengine ambao wameungana nasi katika kipindi hiki cha majonzi.
Mtazamaji wa TBC1, bado tuko katika viwanja vya Kurasini Polisi hapa ambapo shughuli ya kuaga askari ambao walipoteza maisha katika tukio la shambulio lililotokea katika ubalozi, eneo la ubalozi wa Ufaransa, barabara ya Ali Hassan Mwinyi, nje kidogo, nje ya geti kabisa la ubalozi wa Ufaransa, lakini katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Sasa taratibu za kijeshi kwa ajili ya kupokea mwili wa Kangae Anton Jackson zinaendelea hapa. Hebu tufuatane mtazamaji wa TBC. Mwili wa Kangae Jackson unashushwa katika viwanja hivi pamoja na mwili wa askari Joseph Ukotia Upondo ambaye alikuwa mwajiriwa wa kampuni ya ulinzi ya SGA. Kangae Jackson yeye kwa mwajiriwa wa jeshi la polisi Tanzania ni miongoni mwa wale askari wanne waliopoteza maisha katika tukio lililotokea katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi karibu kabisa na makutano yale na barabara ile ya Kenyatta. Ni tukio ambalo kweli limeshtua wananchi, lakini hali ya ulinzi na usalama kwa mujibu wa jeshi la polisi iko salama, imeimarishwa, na hapa sasa miili hii inapewa heshima na gwaride maalum kwa mwendo wa pole wanaipeleka miili ya askari hawa katika eneo maalum. Hebu tuendelee kufuatilia kwa kina kinachoendelea hapa.
Mheshimiwa, naomba sasa tusimame kwa heshima.
Askari ambao wako mbele wamebeba jeneza la Kangae Jackson, alafu wanaofuata nyuma yao ni wale waliobeba mwili wa askari Joseph Ukotya Mpondo aliyekuwa akifanya kazi katika kampuni ya ulinzi ya SGA. Sasa miili inawekwa sehemu maalum kwa ajili ya taratibu za kuaga, pia kwa ajili ya taratibu zingine ambazo zitaendelea hapa ikiwemo dua na sala, pia wasifu wa marehemu, salamu za pole kutoka kwa wananchi mbalimbali, lakini pia salamu kutoka kwa viongozi wakiwemo viongozi wa serikali pamoja na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na sasa tuendelee kufuatilia kinachoendelea, ambapo MC ataendelea kutujuza kile kinachoendelea ama ratiba inayofuata baada ya tukio hili muhimu kukamilika hapa, miili kuwekwa katika eneo maalum kwa ajili ya kuaga. Na kama nilivyokujuza hapo awali, kutakuwa na matukio ya sala na dua, alafu pia kutakuwepo na tukio la kusoma wasifu, kutakuwepo na tukio la salamu za rambirambi na salamu za pole kutoka kwa viongozi wa serikali, pia viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tayari tunao viongozi hapa, Waziri George Simbachawene akiwa ni waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani. Pia tunaye IGP Simon Sirro.
Kwa heshima kubwa nimkaribishe mkuu wa jeshi la polisi nchini Afande IGP Simon Sirro aweze kutoa salamu za jeshi la polisi. Karibu afande.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, makamishna wote wa polisi, madeputy commissioners wote, kamati za ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, maafisa wote, wananchi kwa jumla, wafiwa, waombolezaji wote, Bwana yetu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Awali ya yote, kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya jeshi la polisi, niwape pole sana sana wafiwa. Tunawapa pole sana wafiwa, tunawapa pole sana waombolezaji. Ili tukio kwetu ni kubwa, ni kubwa sana, lakini ndio kazi yetu sisi askari. Lakini vifo vya namna hiyo vinapotokea kwetu askari, kuna kitu cha kujifunza. Wananchi wana kitu cha kujifunza, lakini wafiwa pia wana kitu cha kujifunza. Watanzania wenzangu, ukishakuwa na mtoto mhalifu, ukishakuwa na mtoto mwizi, ukishakuwa na mtoto gaidi, ukishakuwa na mtoto wa tabia mbaya mbaya, usiposhirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, manake kuna mawili. La kwanza kubwa, anaweza akaleta madhara kwa Watanzania. Lakini la pili, anaweza yeye mwenyewe uhai wake ukapotea. Sasa huyu Hamza aliyafanya, kama ndugu zake wangewajibika vizuri, leo tusingekuwa hapa sasa. Lakini Watanzania wenzangu waelewe, siku zote askari polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vipo kwa ajili ya kulinda Watanzania. Na ndio maana tumeapa kufa kwetu kwa risasi, tumeapa kwa amiri jeshi mkuu. Hatuoni tabu.
Lakini lazima Tanzania wajue na sisi tuna familia zetu. Ujue wewe ni tatizo kwa Tanzania. Tungetegemea Mtanzania uzae mtoto ambaye kesho atakuwa waziri, atakuwa IGP, atakuwa mwalimu. Lakini ukizaa mtoto akawa mwizi, akawa paruanja, ni tatizo kwako na kwa Tanzania. Lakini kwa wafiwa kuna kitu cha kujifunza. Askari wetu hawa hawakuwa gaidi, hawakuwa wezi, hawakuwa majambazi. Wamekufa wakiwa wanalinda Watanzania. Kwa hiyo kifo chao ni kwa heshima ya Watanzania. Kwa hiyo tusipate huzuni sana. Tusipate huzuni sana, tuwaombee kwa sababu walichokuwa wanafanya ni kwa ajili ya kuwatetea Watanzania. Lakini kwa polisi officer na sisi viongozi wa upande wa vyombo vya ulinzi na usalama, kuna kitu cha kujifunza kwa askari wetu hawakufa kwa risasi, kwa kupigwa risasi kichwani. Huwa nawaambia siku zote, usicheze na mtu wa hovyo hovyo, usimwamini kila mtu. Hii yote ni kwa sababu ya imani. Walipomuona huyu mtu wa hovyo hovyo Hamza anawasogelea, walijua ni Mtanzania wa kawaida. Kumbe alikuwa na pisto na akafanya alichofanya. Ni kitu tumejifunza. Ukizubaa usilaumu jeshi, ukizubaa usilaumu serikali. Askari mna funzo ya kutosha. Ni high time kwamba tuna challenge, tuna changamoto, sio kila mtu ni rafiki. Lakini mimi niseme kama jeshi tumepoteza vijana wadogo sana. Sisi ambao tunakaribia kustaafu tunajua hawa ndio wangeendesha jeshi, lakini kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu askari, ninaamini walio mliobaki mnajifunza sasa. Sio kila mtu anapenda askari polisi, sio kila mtu anapenda vyombo vya dola. Kwa sababu wakati mwingine tunaambiwa tunatumia nguvu sana, sio? Au hatutendi haki, sio? Lakini anapotokea hapa sisikii mtu anazungumzia habari ya haki ya polisi. Maana yake nini? Tusiwe na double standard. Kazi hii ni ngumu sana. Mtu akiona hivyo anaona ni kitu rahisi rahisi. Lakini kudili na mhalifu sio jambo dogo. Sisi tuwaombee sana, wametangulia mbele ya haki na sisi tuko nyuma yao tunafuata. Lakini mliofiwa sio mmefiwa nyinyi, na sisi ni sehemu ya tatizo tumepata, kwa sababu vijana wetu wametangulia, na pia kijana wetu wa SGA, najua kazi yetu ni moja. Ndio maana wanasema sisi ambao tunavaa buti ni kitu kimoja. Wanasema huna sababu ya kumbagua huyu kampuni ya ulinzi binafsi, huyu nani. Kazi yetu ni moja. Mhalifu anapotuona huwa hatofautishi, hasemi huyu si mgambo, huyu nani, anajua wote ni walinda amani. Kwa hiyo tuheshimiane. Lakini wafiwa niseme tutajitahidi kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa walia zao, tutajitahidi kwa mujibu wa kanuni zetu kuhakikisha wanapata haki zao. Niwashukuru sana, asanteni, asanteni sana.
Tunakushukuru sana Afande IGP kwa maneno ya kutuimarisha ambao tumebaki katika mapambano ya kulinda nchi yetu. Baada ya kupata salamu hizo na maneno hayo ya kutuimarisha kutoka kwa Afande IGP, naomba sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa George Simbachawene mbunge, aweze kutoa salamu za wizara.
Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Gondwe, Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Simon Sirro, maafisa makamishna mliopo, makamishna, maafisa makamishna wasaidizi mliopo, maafisa wengine waandamizi, askari, wanafamilia kwa maana ya wafiwa, ndugu zangu wote mliopo katika kuwasindikiza tukio la kuwasindikiza vijana wetu, mashujaa wetu, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini pia serikali kwa ujumla, nichukue nafasi ya kwanza kabisa kukupa pole wewe mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na jeshi zima la polisi kwa msiba wa vijana wetu hawa wanne kwa ujumla wao ambao wamefariki kishujaa wakiwa kazini. Poleni sana. Lakini pili, niwape pole sana wanafamilia. Poleni sana. Kama alivyosema IGP, hamjafiwa peke yenu. Ni serikali imepoteza vijana, jeshi limepoteza vijana, lakini amiri jeshi mkuu amepoteza vijana wapiganaji waliofariki wakiwa wanapigania na kutekeleza majukumu yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo poleni sana, poleni sana, lakini hawa ndugu zetu wamekufa kishujaa. Jambo la pili, nilete salamu kutoka kwa viongozi wetu. Mlisikia salamu za Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan alizitoa toka siku hiyo ya tarehe 25 kwangu mimi, lakini pia kwa jeshi la polisi. Lakini pia pokeeni salamu kutoka kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, naye amenipigia na kuwapa pole. Pokeeni sana pole zake familia pamoja na jeshi la polisi. Lakini pia makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango naye ametuma salamu za pole, pokeeni pole yake. Na pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa naye ametuma salamu za pole. Kwa ujumla tumepewa pole nyingi sana, na kwa kweli viongozi wetu wameumia sana kwa kitendo cha kuwapoteza vijana wetu katika mazingira yale ambayo sote tumeyaona. Kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kama alivyosema IGP, misiba hii ina mambo ya kujifunza mengi sana. Kwanza kabisa cha kujifunza ni kwamba unapokuwa askari lazima uwe tayari wakati wowote ule, lazima uwe timamu, lazima uwe kamili kiakili, lakini pia kisaikolojia kwamba upo kazini. Uwe uko kwenye uniform, uwe uko na silaha au hauko na silaha, uwe uko kiraia, uwe uko nyumbani kwako, uwe mahala popote pale, lazima uwe askari wakati wote. Na askari ni yule mtu ambaye anaweza kuona viashiria vya jambo baya au uhalifu ukiwa karibu unataka kutokea. Na kama alivyosema IGP, ukijua jambo ni lazima utakabiliana nalo mapema na kupunguza madhara yanayoweza kutokea. Naamini kabisa IGP, mafundisho yako ni mazuri na mmefundisha vijana wazuri, lakini bado tuendelee kuwajenga vijana wetu katika kuwapa mbinu za kisasa katika kubaini kiashiria cha watu wasio wazuri. Nafikiri kama vijana wetu, kama ulivyosema, wasingekuwa huruma basi wangeweza kuwahi, lakini bahati mbaya waliwahiwa. Na niseme tu kwa upande wa wananchi, tukio hili lililotokea halipaswi kukuzwa sana, lakini pia halipaswi kudharauliwa. Serikali kupitia jeshi la polisi italichunguza kwa kina na baadaye kutoa taarifa yake rasmi, taarifa ambayo itatueleza sababu kwa nini ilitokea, na tuna Pendekeza kitu gani kutokana na matukio kama haya? Lakini jambo jingine, mimi niwapongeze sana Watanzania. Wakati tukio likitokea, wengi waliokuwa katika eneo la tukio walikuwa watulivu na walionyesha ushirikiano mkubwa sana na serikali. Tuendelee kuunga mkono na kushirikiana na askari wetu katika kulinda nchi yetu, lakini katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza jukumu lao, ambapo jukumu lao kimsingi kweli ni kutulinda sisi wananchi na mali zetu. Tuwe wepesi wa kutoa taarifa ya watu wenye mwenendo mbaya. Wenzetu kwenye mataifa yaliyoendelea, taarifa za uhalifu zinaweza kutolewa na mtu yoyote, sio lazima awe anatoka kwenye ile familia, kwamba katika ile familia fulani kuna mtu hatari, au namna na makuzi na mwenendo wa tabia ya mtoto wa familia fulani si njema, inaweza ikawa na viashiria vya ubaya siku za karibuni au ubaya siku za baadaye. Kwa hivyo taarifa zile huwa zinasaidia tu. Hata ikitokea kwa mfano unakaa kwenye nyumba ambayo ni unit moja, mmepanga pale, lakini kila siku mtoto analia tu pale, wenzetu wanatoa taarifa kwa polisi au kwa zimamoto au kwa watu fulani ambao wanaweza kuokoa kwamba kuna tukio sio la kawaida linatokea. Kwa hiyo kama alivyosema IGP, tutoe taarifa ya mwenendo ya watoto wetu, mwenendo ya wahalifu kadi tunavyoweza. Kama kwenye makundi ya WhatsApp, kwenye makundi mengi mnaweza communicate kwa mambo mengi sana, basi hata matukio kama haya ya watu wenye mwenendo isiyoridhisha, wenye mwenendo ya mashaka, mnaweza mkafanya hivyo na wananchi mkawa mmesaidia jeshi la polisi. Lilipotokea tukio hili, kila mtu alidai kumfahamu Hamza na kila mtu alituma, kiasi kwamba imekuwa rahisi sana kujua ni nani alikuwa anafanya nini na mambo kama haya. Lakini pia hata tabia zake za huko nyuma si ajabu zingekuwa zinaripotiwa kwa staili hiyo hiyo, na wengine ambao hawaripotiwi, ingesaidia sana katika kulifanya jeshi la polisi liweze kutekeleza majukumu yake. Mimi nadhani IGP tukubali kwamba tumeumia, tumeumizwa, lakini na sisi tunatakiwa sasa tuchukue hatua za awali sana katika kudili na uhalifu na sio kudili na uhalifu kizamani. Mtu mwenendo wake tu ukituambia tushughulike nao, nafikiri sheria zipo na tutahakikisha tutaokoa watu wengi ambao wana haki ya kuishi na wasichezee uhai wao kama ilivyotokea kwa vijana wetu hawa. Mwisho, kwa niaba ya serikali tena nirudie, na kwa niaba ya Amiri Jeshi Mkuu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, niwape pole tena wanafamilia, niwape pole tena jeshi la polisi kwa hili lililotokea. Mwenyezi Mungu ambaye aliwaleta hawa duniani ndugu zetu hawa, ndiye aliyeruhusu waondoke kwa njia hii, basi jina lake liendelee kutukuzwa.
Basi miili itaingizwa kwenye magari kwa ajili ya safari za kuelekea katika mikoa yao husika kwa ajili ya kupumzishwa kwenye nyumba zao za milele. Wapumzike kwa amani.
Mtazamaji wa TBC1, zoezi linalofuata ni kwa ajili ya kuaga askari hawa wanne ambao wamefariki ama walifariki Jumatano ya Agosti 25 mwaka 2021 wakati wakitekeleza majukumu yao ya kawaida kabisa wakiwa katika kazi ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Na ikumbukwe tu kwamba vijana hawa wanne, watatu ni kutoka katika jeshi la polisi Tanzania na mmoja ni kutoka katika kampuni ya ulinzi ya binafsi ya SGA. Ni vijana ambao walikuwa wanategemewa na taifa. Kwa mfano Miraji amezaliwa mwaka 1975, huyu ni Koplo Miraji Singai na Emmanuel.
Ndugu waombolezaji,
Tunaendelea kumsikiliza MC akitoa maelekezo ya namna zoezi hili litakavyoenda hapa, ambaye ni msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, Kamanda Misime, Afande Misime akitoa maelekezo hapa. Kamanda Misime anapata kidogo Mawaidha hapa na pale kutoka kwa kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam Muliro Jumanne, lakini wakati huo huo akitoa utaratibu ama wakitaka kuweka utaratibu wa namna ambavyo viongozi hawa wa kitaifa ama wa serikali, hawa viongozi kutoka serikalini, ambapo waziri wa mambo ya ndani pamoja na wengine wanakuja hapa.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Kamanda IGP, mkuu wa mkoa, naomba sasa muanze kwa ajili ya kuaga na mtapita hivi alafu mtatoka. Karibuni sana.
Sasa waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene akiambatana na mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini IGP Simon Sirro wanakwenda kwa ajili ya kuaga na sasa pia kuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amosi Makala pia akifuatana na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe, wako sambamba pale.
Wakati wa Wakati wa kulia ni huzuni, unasahau kama kuna kucheka, lakini kwa kila jambo usisahau kwamba yupo Mungu. Lakini kwa kila jambo usisahau kwamba yupo Mungu. Kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Wakati wa kucheka, wakati wa kulia, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Wakati wa kuzaliwa, kila jambo, wakati wa kufa, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Wakati wa kunyamaza, kila jambo, wakati wa kunena, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake.
Viongozi mbalimbali kutoka vyombo vya ulinzi na usalama wakitoa heshima zao za mwisho kwa marehemu askari hawa wanne waliopoteza maisha wakiwa katika mapambano ya kuhakikisha majukumu ya ulinzi wa raia na mali zao yanatekelezwa vyema.
Ndugu yako akianguka, usifurahi, atainuka tena. Maana kuna wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, lakini kwa kila jambo usisahau kwamba yupo Mungu. Kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Wakati wa kuzaliwa, na wakati wa kufa, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Wakati wa kunyamaza, na wakati wa kunena, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa vita, wakati wa amani, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Rafiki, usiogope unayopitia, utasimama tena. Neno la Mungu linasema hata uanguke mara saba, utasimama tena.
Ndoto kubwa haikosi maneno, kusalitiwa, kudhihakiwa. Ndoto kubwa haikosi maneno, kusalitiwa, kudhihakiwa. Lakini neno la Mungu liko pale pale, pale pale, utasimama tena. Lakini neno la Mungu liko pale pale, pale pale, utasimama tena. Kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Wakati wa kuzaliwa, kila jambo, wakati wa kufa, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Wakati wa kunyamaza, kila jambo, wakati wa kunena, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Wakati wako, kila jambo, wakati wa kucheka, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake. Kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo na wakati wake.
Halo, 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 DJ. Naomba maafisa tuongeze spidi kidogo kwa sababu ya muda na wingi wa watu, tuweze kumaliza mapema ili ndugu zetu waweze kuanza safari mapema. Asanteni sana.
Safari umeimaliza salama, Bwana amepaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Naomba tuongeze, tufungue hatua, tufungue hatua makamanda, tufungue hatua, tufungue hatua. Asante. Tufungue hatua,
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki,
tufungue hatua jamani, tufungue hatua.
nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali Tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote kuna sababu, basi tutaonana tena tena tena. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, mtu wa maana.
Naomba tufungue hatua,
Oh, rafiki, rafiki, rafiki.
tufungue hatua, tufungue hatua, tuongeze mwendo, tuongeze mwendo, tufungue hatua.
Mtazamaji wa TBC1 katika viwanja vya polisi Kurasini jijini Dar es Salaam, ambapo tukio la kuaga miili ya askari wanne ambao walifariki wakati wakitekeleza majukumu yao ya kazi baada ya kijana mmoja Hamza Sani Mohamed ambaye alikuwa amejihami kwa silaha ambaye aliweza kuwashambulia ghafla, lakini pia askari hao walikuwa wanne ambao ni mmoja wapo alikuwa ni wa kampuni ya ulinzi ya kibinafsi ya SGA. Pia watatu walikuwa ni askari waajiriwa wa jeshi la polisi Tanzania.